Tuwape nguvu ushirikiano viongozi wetu na wachezaji wetu, tuendelee kuwapenda kwa sababu hao ndio wachezaji wetu na timu hii ndio timu yetu. Ndio kama sisi wengine tunajienjoy, tunasema Simba sio kuku na Simba nyatiwi, tuna enjoy kakangu, hatuna pressure na yote kakangu. Tuko vizuri mno, tuko vizuri mno. Kila siku tunapiga tu pira tunalotaka wenyewe kwa timu ambayo tunaocheza nayo. Leo ilikuwa Spanenga football na watu wameona kakangu.
Kurudi kwa Mugalu kitaongeza chachu ya kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Mugalu anaeleweka, Mugalu anaeleweka, ndio maana mimi nilimpaga jina la ile dege la kivita la Kimarekani B52, anaonekana Chris Mutshimba Mugalu, mtu ya watu, mtu ya Kongo, Peteshe, Mwashi Kitoko, anaona shughuli zake, jinsi uchezaji wake, anajiamini Chris Mutshimba Mugalu. Kwa mabeki beki wa Tanzania hii wa kumzuia kwa kweli hamna, labda yule Inonga Baka yule hatari yule kiboko wale jamaa zetu.
Mchezaji kama Wawa hapewi nafasi ya kucheza muda mrefu, sasa tunaona anaingizwa dakika za mwishoni mechi ya leo. Dakika moja kumalizika kwa mechi anaingia Wawa. Unahisi labda nafasi ya Wawa kuwepo Simba sasa itakuwa imeishia hapa, akatafuta changamoto sehemu nyingine?
Hamna kaka, Wawa ni mchezaji wetu na Wawa yuko ndani ya Simba, tumemuona Wawa amecheza sana Simba Sports, amecheza sana Tanzania. Kwa hiyo katika maingizo mapya lazima nayo yafanye yetu, wewe tunayaonaona tu wana Simba. Kwa hiyo Wawa ni bonge la beki vile pale. Mimi Wawa sina wasiwasi naye wana yote, na ndio maana ule Wawa mimi nilipa jina la OCD na hakika naye anajua kulinda kituo vizuri kabisa kakangu, ana pressure yote Wawa yule pale. Ni mchezaji wetu, anajua akizipiga zile kimo cha paka zile akizinyosha zinanyoka kweli kweli, ana nguvu za miguu, ana ball balance, ana ball technique, ana ball control, ana ball kula kula msosi, yuko vizuri kakangu.
Lakini nafasi sasa hivi hapewi kama ambavyo alikuwa anapewa na makocha waliopita, na inasemekana kwamba chini kwa chini Pablo na Wawa kama mambo yako sawa hivi.
Hamna hiyo redio mbao, sisi tuna uhakika na mwalimu wetu, Wawa ni mchezaji wetu. Tuna mashindano mengi sana, usije ukashangaa Mapinduzi wao akamaliza mashindano yote. Inonga huyo kiboko yule jamaa yao yule ambaye anapiga piga mbu namna hii ataendelea kucheza kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi hatuna wasiwasi na yote kakangu, wao wataendelea kubaki nayo hadi viongozi wetu watakaposema hapa inatosha, inatosha, basi sisi yote tutakaletewa inshallah. Tumpe nguvu, maisha yataendelea tu kakangu.
Mnaenda sasa kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ya Mapinduzi Cup Zanzibar. Hii mnaizungumziaje?
Alile ni kombe, unajua sisi tuko katika kisiasa, unajua sisi Tanzania wale Tanzania, sisi Tanzania bara na wale visiwani. Lile tuna wenyewe tunalijua lile kombe la pweza, sisi tutaenda tu kama kawaida kwa vile hatutolitolea.
Wengine nyinyi hamsemi. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Kwanza wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Simba kindakindaki, malkia wa Simba, IKO ananiita mama zatu pale Buguruni nzima wananijua.
Lakini malkia wa Simba huna hata jezi ya Simba eh?
Kwa leo nimepitiwa, lakini mimi Simba kindakindaki, kila jezi lazima ikitoka niwe nayo.
Ndio.
Kwa leo natubu kwa wana Simba wenzangu.
Alama tatu Simba leo wamezipata dhidi ya Azam. Unaozungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulinoga. Kiufupi mimi nilikuwa nimemisi sana Chris Mugalu. Kwa hiyo Chris Mugalu alivyoingia nilijua kabisa lazima tufanye uhakika pale. Mchezo wa leo kiufupi ulinoga. Hata hivyo wachezaji wa Simba nina imani nao. Sisi pointi tatu tulikuwa tuna uhakika nazo.
Ndio.
Ndio.
Babu kausha basi. Baadhi ya mashabiki wa Yanga jana baada ya kupata ushindi wanasema ubingwa ni wa kwao, wanashinda goli 4 na kuendelea. Wewe shabiki wa Simba unaona kweli utachukua ubingwa msimu huu?
Ngoja niongee kwanza. Kiufupi magoli 4 sisi Simba tumeshafunga, Azam wameshafunga magoli 4. Kiufupi sisi Simba, Yanga walivyofunga magoli 4 walijua kwamba wameua, lakini magoli 4 washafunga Azam, Simba tushafunga mara nyingi. Hao Yanga wasitutishe tu topolo. Sisi tunasemaje? Mwaka huu lazima watasalenda. Simba ni klabu kubwa. Simba ni, sisi kauli mbiu yetu Simba ni masafa marefu. Na masafa yetu watajua, bado shirikisho hapa tunamsubiri Kisinda. Ndio.
Unamzungumziaje Osman Sakho hii leo?
Leo kawini. Leo kawini katika mchezaji ambaye kaua Osman Sakho. Kaua kabisa.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Nawapenda sana. Pointi tatu za kwetu, bado tunakuja kucheza kombe la shirikisho. Tunachukua na tunachukua na tutawakera na tutaua.
Poa sister, brother.
Na tutaua.
Hapa mbele.
Sogea mbele, sogea mbele.
Mambo vipi bro?
Oza, vipi babu?
Bwana, mwendo wa Yanga sio mchezo. Kila shabiki wa Simba anaanza kuhofia mwendo wa Yanga. Leo Simba amepata alama tatu. Unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Hii ni ligi kuu. Mwisho wa ligi tutajua nani ni bingwa. Wewe utashinda na sisi tutashinda. Lakini mwisho wa ligi tutajua nani ni bingwa. Sisi kila game kwetu sisi ni do or die, unajua eh? Gun fire kun, tutashinda kila game. Yanga wache wapambane na sisi tutapambana. Anayejua ni Mungu nani ni bingwa.
Unauzungumzia mchezo wa leo?
Game ni ngumu. Game ni ngumu, tumepambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeshinda.
Lakini mimi shukrani zote katika mchezaji namuona bora kwangu ni Nungunungu Mkude. Kazi amefanya kubwa sana. Ameingiza miguu sana. Ndo sifa ya Mkude hiyo.
Unataka kuniambia sasa hivi kwa viungo wote wa Simba wajipange kwa namba ya Mkude?
Tanzania nzima sijaona.
Mzee Tanzania?
Tanzania nzima sijaona mtu kama Nungunungu kwangu mimi binafsi.
Mzee serious ya Aucho babu.
Niko serious. Aucho ni soft player, sawa eh? Anacheza mpira laini, lakini Nungunungu ni mapafu ya mbwa. Unajua maana Nungunungu? Unamjua yule mdudu Nungunungu? Basi mtafasiri afu utamjua. Ukimfanisha Mkude na nani wa Yanga unamtaja huyo? Aucho. Aucho ni mpira laini sana. Sawa, lakini Mkude anacheza mpira wenye akili na nguvu nyingi. Kwa hiyo kumfanisha Mkude na Aucho.
Msimu huu ubingwa unadhani mtautetea ubingwa wenu?
Ubingwa ni wetu mzee. Ubingwa ni wetu na tutausherehekea ubingwa kwa nguvu zote. Hii ni kun faya kuni mzee.
Kwa unazungumza kwa hizi mbio za Yanga, mbio za bure kabisa.
Hatuachi ubingwa. Yanga kweli naweza nikasema Yanga kwa msimu huu kama vile Chelsea walivyoanza kwenye ligi, walianza kwa moto mkubwa sana. Mpaka kila mtu akadoubt kwamba Thomas Tuchel ni kocha bora duniani, lakini mpira huko hivyo. Yanga watakimbia, watakimbia, mwisho wa siku wataanguka. Sisi wanaume tutakuja kwa nafasi yetu na tutachukua ubingwa wetu kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hatuna hofu na Yanga kabisa, hatuna hofu.
Okay. Watu sikia kitu kimoja basi, kama nyinyi kweli Simba.
Kidogo pointi 3 muhimu. Tumekosea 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 kidogo pointi 3 muhimu.
Asanteni ndugu zangu. Kwanza hongereni sana kwa kupata alama 3 hii leo.
Safi, asante sana.
Unadhani leo siri ya ushindi wa leo ilikuwa ni nini mzee?
Kitu cha kwanza tumeingia humu ndani, lengo letu sisi tushinde zaidi ya goli 6. Sasa kwa mistake ambayo tulioifanya toka kipindi cha kwanza, kwa zile nafasi ambazo tulikuwa tumepata, ilibidi tuzitumie, tulikuwa tunafikia lengo letu kupiga goli 6. Ila kwa sababu tumekosea kidogo kama tunavyosema, ila tumepata point 3, tunamshukuru Mungu.
Kwa yaani leo goli hizi mbili mmekosea.
Tumekosea. Target yetu goli 6. Ili tuigwe. Ili wasituzoezoee, make washatuzoea yani. Sisi lengo letu tupige huyo Azam, tumpige na tumlambishe. Sasa
Ushindi wa leo kwa Azam, mashabiki wa Simba huwa wafurahi sana, lakini mkimfungaga yule mtani ndo mnafurahi sana. Yanga wanasema msimu huu wanachukua ubingwa kabisa mzee.
kitu ambacho hakiwezekani, wanachukua ubingwa gani yani? Wao ubingwa siku zote miaka mitatu nyuma, yani wao kazi yao ni kuongoza ligi. Sasa mnyama anakuja kama ndio hivi tunakuja. Yani namna yao wao kwenda kuchukua kombe ni kwenda pale TFF kwenda kuliiba na kuondoka nalo.
Mzee kwa mpira wanaocheza Yanga uogopi kabisa?
Hakuna, hamna mpira. Hamna mpira ule. Ule mpira wa kawaida sana yani. Ule mpira.